Nataka nikusaidie. Tukibaini mwenyekiti wa serikali za mtaa ambao wapo sasa hivi walichaguliwa 2019 mpaka 2024. Hao ndio wenye viti wa serikali za mitaa. Akijitokeza mtu mwingine kabla ya kutangazwa kutolewa kwa fomu, huyo atakuwa amevunja utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Tukimbaini ataitwa kwenye vikao, atapewa adhabu, na ikionekana anaendelea kufanya fujo hatakuwa mgombea tena kwenye nafasi hiyo. Na chama chetu kiko wazi, kwa sababu tutapotangaza watu watachukua fomu, watajaza, atapigiwa kura yule mwenye sifa. Na mwaka huu tunataka tukwambie, kwanza tunampeleka mtu mwadilifu, mtu anayekubalika na wananchi, tunawapelekea mwenzao, hana kando kando, ili Chama cha Mapinduzi tukienda kufanya uchaguzi, twende tukafanya uchaguzi uliokuwa mwepesi na rahisi. Usiwe uchaguzi ambao sisi viongozi wachache tuwapelekee mwenzao wakati wale hawamtaki. Kwa hiyo tuko makini sana katika jambo hilo. Dhamira ya chama chetu, nia na mazumuni ni kukamata dola. Ibara ya 5(1), nia na mazumuni kukamata dola, serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, lakini pia na serikali kuu, udiwani, ubunge na urais. Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu tumerithi mitaa 574 wenye viti wa serikali za mitaa wote kutoka Chama cha Mapinduzi. Ila tunajua kwamba uchaguzi utakuwa una upinzani, lakini kutokana na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wake, zahanati, miundombinu, barabara, sijui mashule. Sasa hivi tunajenga mashule ya ghorofa. Hatuna shaka katika hilo. Kinachotakiwa sisi Chama cha Mapinduzi kumpeleka mgombea sahihi, anayokubalika, anayojiuza, anayojinaji mwenyewe, ili tuweze kurudisha mitaa yote 574. Na hilo chini ya mwenyekiti wetu Abasi Zuberi Mtemvu na mimi nikiwa kama mneki na katibu wetu na wajumbe wa kamati ya siasa, hilo tutalisimamia kuhakikisha kwamba tunapeleka wagombea ambao wanatakiwa na wananchi ili kuweza kusaidia Chama cha Mapinduzi.